The Gallery yafahamu yaliyojificha katika dunia.
Malkia Arawelo, shujaa na mtetezi wa haki za wanawake, aligeuka katili mkubwa kwa wanaume. Malkia Arawelo, malkia wa huko Somalia, wanamuita Karawelo, lakini jina lake halisi anajulikana kama Ebla Awad. Katika familia yao walizaliwa mabinti watatu, na yeye ndiye aliyekuwa mlango kwa mabinti hao wawili, yani wa kuanza kuzaliwa. Karne nyingi zilizopita huko, mama yake Arawelo alijulikana kama Haramanyo. Na hadithi hii inasema kwamba ni maelfu ya miaka imepita sasa, na sehemu ya utawala wa malkia huyo sasa ni eneo la Somalia ambalo linakaliwa na kabila la Habratojala huko Maurice. Malkia Arawelo alianza kwa harakati za kuwapigania wanawake na haki zao, lakini mwisho wa siku akaja kugeuka kuwa malkia katili na adui mkubwa kwa jinsia ya kiume. Malkia Arawelo alianza kwa kutetea haki za wanawake katika usawa na usawa, na alitaka usawa zaidi ya usawa. Wanawake wa Habrajelo wa Murith katika himaya ya Malkia Arawelo walikuwa wakideka kweli kweli. Basi kama mwanaume ungejitia kidume na kukoroma kwa mkeo, ulikuwa unalo. Unaambiwa kipindi hicho wanaume huko Somalia walikuwa hawafurukuti. Wanawake walipigwa marufuku kufanya kazi za nyumbani. Lakini Malkia Arawelo aliwaona wanawake ni kama walinzi wa amani asilia. Hii ni toka alivyokuwa mdogo mpaka anakuwa, aliamini kuwa wanawake hawakutendewa haki na wanaume. Aliamini kuwa wanaume walikuwa wachochezi, washiriki na waendeshaji wa vita na siasa ambayo ilivuruga amani. Arawelo hakupigania tu ukombozi wa wanawake katika jamii, bali kwa ajili ya utawala wa wanawake, kwani aliwaona kuwa ni viongozi bora na wenye ufanisi zaidi. Hivyo wakawa wanapachikwa nafasi za juu katika uongozi. Hakika wanawake walimpenda sana. Kweli mzigo kwa tenga kifaacho mtu chake. Ikawa tofauti kwa wanaume, kwani malkia alizidi kuwa katili upande wao. Alizidi kuwachukia sana. Sasa si bora angeishia kuwachukia tu, bali adhabu zake juu ya wanaume. Ilikuwa mwanaume kugundulika kuwa na kosa lolote, basi hautasikilizwa, bali adhabu ni kuasiwa, yani kubinywa korodani. Na adhabu hiyo alikuwa akitoa yeye. Wanaume wengi walipoteza maisha na wengine kwa neema ya Mungu waliishi bila kizazi. Utawala huo wa kikatili uliendelea hivyo hivyo na watu walimwogopa sana, haswa wanaume. Ni miaka mingi sana imepita, na alipofariki alizikwa chini ya mawe huko huko Maurice, kijiji alichozaliwa. Inasadikika walimzika na mawe mengi kwa kuwa hawakumpenda na hawakutaka arudi tena, maana inaaminika aliua wanaume wengi sana. Mimi ni Steven Kamil na hii ni The Gallery ya QTV. Usiache kutufollow kule Instagram kama QTV Tanzania, lakini kule Facebook tunapatikana kama QTV Tanzania, na YouTube usiache kusubscribe QTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Asante.